Wananchi hawa wamefikia hatua ya kuzifunga ofisi za vitongoji baada ya kuona kwa kipindi kirefu sasa mawe haya ya namna yake yamekuwa yakichimbwa na kusombwa kutoka katika milima yao ya asili pasipo viongozi wao kuwashirikisha katika kutambua uhalisia wa maajabu ya mawe hayo.
Maana mawe haya yanabebwa yanapelekwa kusikojulikana. Sasa sisi tulikuwa tunahitaji kufahamu kitu kimoja, mwandishi wa habari, kwamba mawe haya yanabebwa yanapelekwa wapi na yana nini?
Tunasikia sikia tu, mara sijui anatengenezewa simenti, mara sijui anatengenezewa nondo, hatuna uelewa kamili. Ndio maana tunasema serikali tusaidie.
Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama analisikia hili alichukulie haraka sana na kuweza kutuletea mrejesho wa kuhusu kero ya huu mlima, na tutambue kwamba tunafaidika na nini kupitia huu mlima.
Mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Igunga Mwanzugi Fidelis Mayunga amesema hana utambuzi juu ya mwekezaji katika eneo hilo.
Lakini binafsi sikupata barua yeyote kwanza ya kuwatambulisha huyo mwekezaji ambaye alikuja kuwekeza kwenye letu la Mwanzugi.
Mwekezaji kama mwekezaji, kwa utaratibu na sheria za nchi zinasema kwamba mwekezaji yoyote yule anapoenda kuwekeza sehemu ni lazima awasiliane na sehemu husika ili waweze kupanga wao wananufaika vipi na uwekezaji wake. Sasa sisi hatujapata taarifa yoyote na hatunufaiki na chochote.
Tuna upungufu wa majengo, tuna wanafunzi 1,900. Leo hii tunayo madarasa kama 6. Unaona sasa, uone kwamba jinsi gani kama wangejenga hata madarasa 8 hapo, alafu wakaja wakajenga hata vyoo, maana tuna choo yenye matundu haya 4. Sasa maana yake wangetujengea miundombinu tunayohitaji sisi ambayo ndio wa jamii yote imeungana pale, si tungewasikiliza.
Ali Kasheshi, EATV, Tabora.